Na vitu vidogo vidogo, vitu vidogo vidogo, lakini ni muhimu.
Mvua inanyesha, mwana
For example, yule mwanafunzi alikuwa anaomba baba yake pesa anunue sanitary pads. Baba yake anamwambia, "Enda utafute huko huko." So the small things that our children lack ndio zinafanya wanapata mimba za mapema. Because if you don't give them, wanaenda kutafuta kwingine. Na kwa wengine wanataka kutafuta, lazima watalipia. Wametafuta, watalipia. Na wanalipia kwa kufanya ngono. So sisi kama wazazi tuwajibike, tuwapatie watoto wetu mahitaji yao, kama ni mafuta ya kujipaka, kama ni sabuni, kama ni sanitary pads, tuwapatie. But at the same time tuwapatie mawaidha, both boys and girls, because mimba haipatikani kwa msichana peke yake, lazima apatane na mvulana ndiposa apate mimba. So tuwapatie watoto wetu mawaidha ili waweze kujikinga. Especially the girls should learn to say no to early sex. Na sisi our faith partners tuwasaidie watoto wetu kwa mawaidha ya kidini, wafuate dini ambazo ni za halali. Unajua wakati huu kuna dini ambazo si za ukweli, si ndio? Unajua yale mambo yamefanyika Shakahola. So if we don't have good values to our children, watapotea. Na mambo ya SGBV yako kila mahali. Let us speak about them. Mara nyingi wanaume hawaongei, wananyimwa chakula, wamenyamaza, wanapigwa, wamenyamaza. So haya mambo, the triple threat, twende tukirudi nyumbani, tukirudi kwa community, let us speak about them. Kila mtu aongee. Ikiwa wewe ni mama, ongea. Ikiwa ni chief, ongea. Ikiwa ni CHV au CHP, please ongea. Mama ametaja mambo ya Khwisero. I had to make noise for that police officer to be arrested. Kutukuja kwa yule Brenda. Jana kumekuwa na issue Matungu sub county. Mzee anasema anasomesha watoto, kumbe analala na hao watoto. Mtoto as young as 11 years. Na wakati aliposhikwa, the assistant chief was the first one to say huyo mzee anasaidia hao watoto. The police officer at Koyonzo police station was saying huyu mzee anasaidia hao watoto. So for me, Bwana County Commissioner, I'm taking it upon myself. Yule atatetea mtu amefanya sheria, especially rapists, nitakutana na wewe. Nao naomba mniruhusu nisome my speech.